Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii lililoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokupandishia kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya kabisa ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele, unakuwa upiti na taarifa zetu. Na kama ni miongoni ambao tayari mmeshafanya hivyo kwenye simu yako kwa kusubscribe, basi jua wewe ni mwanafamilia wetu ambaye unapata taarifa zetu muhimu kabisa. Bana, unafahamu kwamba mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa leo ulikuwa unaendelea kwa mnyama Simba kuendelea kuweza kugawa dozi nzito, na unafahamu shughuli ya mnyama Simba ilivyokuwa sio pevu. Sasa unafahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa mnyama Simba kwa kuweza kugawa dozi nzito kabisa kwa Dodoma Jiji, ambao mchezo huo ulikuwa unapigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo mnyama Simba aliweza kumkaribisha Dodoma Jiji. Sasa nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa hivi baada ya huo mchezo kuweza kumalizika, ambapo bao la kwanza liliweza kufungwa na Chris Mugalu, bao la pili likafungwa na Luis Jose Miquissone, na bao la tatu likaweza kufungwa tena na Chris Mugalu. Mugalu leo ameweza kupata wasaa mzuri kabisa. Sasa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara huko hivi kwa alama za juu kabisa, anaweza kusomea alama kuanzia mtu nafasi ya 4, ambako nafasi ya 4 iko Biashara United akiwa na pointi zake 44, huku nafasi ya tatu akiwepo Azam FC akiwa na pointi zake 54, huku nafasi ya pili yuko Yanga African, hapo nazungumzia Young African akiwa na pointi zake 57, huku mnyama Simba akiwa kileleni kabisa na pointi zake 61. Kwa hiyo umeweza kuona ni namna gani ambavyo mnyama Simba ameweza kujizatiti kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akaweza kugawa dozi. Kwa hiyo huo ndo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mechi za leo, na mnyama Simba amekaa kileleni kabisa kuweza kuhakikisha anaweza kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2020 2021. Hii hapa ni Winner Media, weka maoni yako hapo chini upande wa comments.